Sheikh Walidi, we rafiki yangu, lakini najua umechoka. Lakini ukisikia mtu anaweza kumsumbua, namsumbua rafiki yake. Nikimsumbua hapa Said Jafari na Fatiha nitakosa wakati wa kuondoka. Lakini we rafiki yangu, tutapiana Fatiha Dar es Salaam huku, tutanuniana Dar es Salaam, yanaisha kama kawaida. Naomba nikusumbue pamoja na kuwa umechoka. Kaa kwanza pale, ukajiandae pale pale. Sikwambii nini ufanye, weka. Na imani ikipita sekunde 5 basi uchovu utapungua. Ala barakatillah. Sallu ala nabi. Si tumekuja kwenye maulidi. Aswaliwe Bwana Mtume Muhammad. Tufanye witiri. Aswaliwe Bwana Mtume Muhammad. Sheikh Walidi Ibn Sheikh Alhadi Umari Kawambwa kutoka Kisiju Kitike, Pwani, mwanafunzi aliyesoma Pwani, maana Kenya na Tanga ni Pwani. Zote hizo alizosoma yeye ni Pwani. Mtu wa Pwani kasoma Pwani. Umewasikia mashehe walivyosema. Sindi sikutaabishe, tuliza pressure. Nachotaka katika kusikia kwako kuna chochote umelahidhi? Tunajuana mimi na wewe. Mimi katika jumla ya sifa ninazozipenda kwako kama Sheikh Samiri huyu, una uwezo wa kufikiria haraka. Sasa inawezekana ulivyosikiliza kuna vitu umelahidhi. Huwezi kukosa. Na kama utakosa kitu ulichokiona cha kusema, kuanzia leo sio Walidi. Nitakutoa. Ala barakatillah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda warahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana maulana Muhammadin sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub.
Jalla jalalu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimeona.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa neema anazotuneemesha kila leo. Tunaihusu neema hii ya kutukusanya pahala hapa patukufu kwa mapenzi na juhudi na hangaiko la ndani kabisa la ndugu yetu Sheikh Abubakar. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika mambo yake, amkunjulie yale yaliyokunjika kunjika, lakini amuondeshee kila lile ambalo linamtia vikwazo katika kuiendesha dini ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Na sisi sote tuliokusanyika hapa pia Mwenyezi Mungu atupe hayo na zaidi ya hayo. Hii ni neema kubwa sana katika neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu anatuneemesha. Takriban mimi binafsi hii ni mara ya tatu. Sio jambo dogo kuhudhuria kikao kama hiki ambacho ndio dini. Ni nadra sana kupata umma huo uliokuwa huko, na uita huo sababu kila mmoja ni umma pale, ni umma, na sio bahati mbaya hata kidogo. Ile ni ikhtiyari. Wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Mwenyezi Mungu anaumba atakacho na anateua mtu aweje. Wale tunawaona mbele zetu Mwenyezi Mungu amewateua kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo nipende katika haya anaoniambia ndugu yangu, shekhe wangu, rafiki yangu, anajitahidi kutaka niwe mkwewe, lakini kwa sababu Sharifu yupo huku atatuamulia naweza kutangulia mimi au yeye. Lakini anatamka ukwe tu, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatufanyia yale tunayopenda. Nilimnongoneza wakati nakuja, nimwambie bwana, mimi niache leo kwa sababu hali yangu naijua, lakini kutokana na mada hii mimi nataka nisome, na lakini sijui Kuna kitu kimoja mimi na Sheikh Mziwanda tunafanana. Mimi na yule bwana hatupendi mpira. Tatizo letu Simba ikifungwa tunaumia. Sasa ndio hilo tu basi labda. Sasa pamoja na hayo nimemwambia akanikubalia, naona kanieka hapa. Na anasema niseme chochote ulichokiona. Alhamdulillah. Sio mwaka huu, mimi nimeona tangu mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu zaidi. Ushahidi billah. Sisi tuliokuwepo hapa ni wachache sana. Wachache. Lakini uchache huu ndio ule ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anautukuza. Lakini wanaoishi na wanaosubiri na kutarajia fawaidi zinazopatikana hapa ni wengi, la yuhsa adaduhum. Na bahati nzuri kuna hawa ndugu zetu waliosimama hawa, Mwenyezi Mungu awabariki hawa, awafanyie wepesi hawa. Hiki wanachokifanya kinabaki miongo hadi miongo, miaka 300 mbele. Wallahi. Na neno moja nasema linatishatisha, lakini napenda kulirudia. Kutokana na mafundisho ya mwanzo mwanzo aliyotupa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi sote hapa 2040 labda wachache sana hatutakuwepo. Si amaru ummati ma baina 60 au maneno yale amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuzidi hapo kama alivyosema mwenyewe waqalilun, ni wachache tu. Kwa hiyo nikisema wachache sikosei. Wanawadiru la hukma ale, mambo yanokuja nadra nadra haya hayazingatiwi. Kwa hiyo hiki kinachofanyika huku sasa, nakuja upande wa huku, kitakaa kuruni na kitatengenezwa, kitatengenezwa, kitatengenezwa. Nilichokiona Sheikh Mziwanda, wakubwa zetu, mashehe zetu, walimu zetu, kuna vitu vingi lakini viwili muhimu. Kwanza ni waombe kuwaambia, najua wana tadharui kubwa, wana khushui, wanaheshimiana, na ndio maana kila anayekuja hapa anakuambia mimi sio mwenyewe. Ile ndivyo walivyolelewa, kwa sababu wanajua kabisa wana haja ya kuongezewa hicho walichokuwa nacho. Hawawezi kusema mimi ndio mwenyewe, mimi ndio shekhe hapa. Hakuna atakayesema hata mmoja katika hasa hivyo kuwa ni wanachuoni takriban wote ni watu wa kitwarika, hata utokea mtu hata mmoja akajinasibu haya ni yake. Umeona ameanza kakangu Sheikh Samir anasema haya isichukuliwe kuwa ni fatwa, lakini nasema waliosemwa na wanachuoni. Haya, mmeelewa nini neno hilo? Ndio fatwa hiyo. Hiyo maana yake sawa sawa na ile wawili wanagombana, mmoja anasema paka kanywa mchuzi, mwingine anasema hapana, mchuzi kanywa paka. Ndio. Sasa hii sio fatwa, lakini ndiyo maneno yaliyosemwa na sasa wanachuoni wanasema nini? Si fatwa tu. Bwana, msiondoke kwamba sio fatwa. Hilo muhimu sana. Niwaombe sasa wanachuoni hawa waliokaa hapa waliokuja kutusaidia, najua wanajijua, lakini hii ni fursa. Sikumbuki huko nyuma kwamba wale wanachuoni waliopita waliitwa siku moja na shekhe mmoja mkubwa kama wao au mdogo wao, kikafanyika kitu kama hiki. Tanzania hii yalikuja kipindi kile cha mijadala ya mwezi Arafa, yalitokea watu wakavutana, yakapotea. Lakini wamekutana wanachuoni leo wanajadili ndoa, leo wanajadili riba kama hivi. Sijui kuna wimbi tunalo huko la watu kusoma kwenye magugo, na wanachuoni hawa hawa tunawasikia wanaambia watu msisome kwenye Google. Unajua kwa nini watu kwenda kwenye Google kule? Hivi vitu havipo, na watu wanayataka haya mambo kutokana na uhaki na ukweli wake, lakini muda hawana. Ndio akimfungua Sheikh Google, akifungua anakuta mle ndani kule. Sasa haya tena twende naye, akitoka pale kajisemea Sheikh Ali Muhidini Mkoyogole kuna fatwa na fyatwa. Watu wanaacha fatwa wanakwenda katika kufyatua. Sasa niwaombe kuanzia Shekhe wangu Shekhe Mziwanda, mjue kuna watu huko wanasubiri Shinyanga kuna nini kupitia katika hivi vitu. Ukizungumza neno ilhaq, je, katika masala ya riba kuna ilhaq, kisha ukaiacha vile vile ilhaq, ukuitohoa, hukuifasiri, hukuifanyia konje, wale watu watakwenda kwenye Google. Hivyo ilhaq ndio najua mnaona raha kwa sababu ndio lugha yenu, samaki majini, sharti useme ilhaqi mayuktatu. Hivyo mayuktatu hapa mtu kumuuliza mayuktatu ndo nini, hajaipata hivyo, atalala. Sasa ukisema ilhaq ifasiri, ukisema mayuktatu ifasiri, ili wale tunaowataka huko ambao wanakwenda katika Google, wallahi katika masala yanayosumbua, masala ya riba sana, na dunia imegubikwa na hiyo riba. Siogopi kusema nchi zenyewe zote sasa zinaendeshwa na riba. Riba ni sheria, na wanausikilizia Uislamu unasemaje. Kwa hiyo kidogo umirna an nukallima nasa biqadri hadithu nasa bima ya'lamuna. Hii yote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajua kwa atakuja Sheikh Yusuf Muhammad Kidago ana misamiati na vocabulary zilizosheheni ulama wanachuoni. Kiambia kuna mtu huko ukimtajia huyo Bukhari ajui ndio Jibril huyu au ndio nani. Yupo Magomeni. Sema hii wanagomana wanachuoni, hadithi hii kapokea Bukhari. Sasa Bukhari ndio ile Jibril mdogo au? Kwa hiyo khulasa haya kidogo tuwatizame wale watu. Wa ma alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Burwa, unaonaje yule jamaa nilichosema nimekosea? Hawezi kukosa cha kusema, namjua yule. Ala. Alhasil, inaonekana Sheikh Walidi hamu yake hasa zitumike lugha nyepesi. Ndivyo nilivyomuelewa mimi, sijui kama nyinyi wengine mmemsikiliza. Mungu akubariki Sheikh Walidi na walezi wako, na sisi pia na walezi wetu.